Naam, hujambo popote pale ulipo, natumai ubuheri wa afya. Karibu tena zaidi tupate kuenenda kwa pamoja katika sehemu yetu himizo hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na ikiwa ni Happy Mother's Day Edition. Karibu sana kina mama, mpo, tunawasherekea, tunawapenda, nyinyi ni wa maana zaidi. Kwa hiyo basi Happy Mother's Day, hata kama ilikuwa ni jana, basi acha tuwasherekee, maana jana hakukuwa na Hosana Macheo. Naam. Kwa hiyo basi kwenye himizo letu hii leo, karibu tupate kuenenda kwa pamoja asubuhi njema ya leo. Naam. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Wafalme wa Pili, sura yake ikiwa ni ya 4, Second Kings chapter 4 from verse, niruhusu tu nisome katika mstari wa kwanza hadi wa 7. Atasoma pale, naweza soma nikirukaruka alafu tapata kuendelea pale mbele. Naam. Biblia inasema hivi. Ukisoma katika mstari wa kwanza, wacha tusome tu kwa kiducho pale. Biblia inasema kwamba basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wanafunzi wa manabii akamwendea Elisha akamwambia, mtumishi wako mme wangu amefariki, na kama ujuavyo alikuwa mcha Mungu, lakini aliyemwia fedha amekuja kuwatoa wanangu wawili wawe watumwa wake. Elisha akamuuliza, sasa nikusaidieje? Niambie kile ulicho nacho nyumbani. Mama huyo mjane akamjibu, mimi mtumishi wako sina kitu chochote ila chupa ndogo ya mafuta. Elisha akamwambia, nenda kwa jirani zako wazime vyombo vitupu vingi kadri utakavyo, kisha uende wewe pamoja na wanao mjifungie ndani ya nyumba na muanze kujaza mafuta. Kila chombo mnachojaza kiwekeni kando. Akaenda na kujifungia ndani ya nyumba na wanawe na kuanza kumiminia mafuta ndani ya vyombo. Vilipojaa vyote, akamwambia mwanawe mmojawapo, niletee chombo kingine. Mwanawe akamjibu, vyote vimejaa. Hapo mafuta yakakoma kutiririka. Akarudi kwa mtu wa Mungu na kumweleza habari hiyo. Naye mtu wa Mungu akamwambia, nenda ukauze hayo mafuta na kulipa madeni yako, ndipo wewe na wanao mtaishi kwa kutumia hayo yatakayobaki. Naam. Ni katika sehemu ya kwanza ya kifungu hiki ambapo basi inaongea kuhusu Elisha vile alimsaidia huyu mama mjane. Na nikiangalia pale vizuri ni kwamba huyu mama mume wake alikuwa ameaga na akaacha madeni. Na wale ambao ni wenye madeni wakakuja wakasema, hapana, sisi tunataka pesa zetu. Hivyo basi kulingana na sheria za nyakati zile ilikuwa iwapo basi hajalipa na mume hayupo na ndiye alikuwa sole breadwinner, then wanachukua wana kama wanachukua watoto wako wanakuwa kama slaves, ili basi watakapofika mahali wahisi kwamba hiyo deni imelipwa kikamilifu. Yani wahisi, si kwamba mna agree. Ukiwa na deni la mtu mara nyingi huna sei, kwa sababu yeye ndio kusema. Kwa hivyo pahali ambapo wataamua deni limefikia, hapo ndipo. Kwa hivyo basi alipofika pale, twamuona huyu mwanamke akaenda kwa mtumishi Elisha na akafika mahali ikawa Na mwishowe twamuona huyu mwanamke akilipa deni la mume wake na akafanya familia ikabaki imestand, imebaki iko sawa. Kwa hivyo wanawake ni watu wa maana. Mwangalie, ni mwanamke ambaye alibaki mjane, lakini ndio huyu amesimamisha familia. Labda angalikuwa mwingine, labda angalikuwa ni mke aliaga na ameachia mume madeni na mume hakuwa sole breadwinner, alikuwa yeye ndiye anategemea apewe, anategemea tu apewe. Maybe, nasema maybe labda angeacha familia isambaratike. Wasema Waswahili kwamba uchungu wa mwana ujuae ni mama mzazi. Kwa hivyo napoangalia pale, maybe unajua wanaume anafika mahali mtoto ameleta kisirani kwa nyumba, anasema wachana na yeye, wacha aende. Wacha, you see, baba huyo. Lakini mama alisema hapana, wacha tumsaidie tena. Wacha. Mtoto amefanya makosa ndio, lakini wacha tumpe chance nyingine. Huyo ni mama. Kwa hivyo basi nikiangalia mama akaangalia akaona watoto wangu hawatachukuliwa slave. Na ninaposherehekea kina mama, ningependa kusema wamama, ndiposa Biblia inasema hivi kwamba mwanamke anaweza akabomoa nyumba kwa mikono yake na anaweza akaijenga kwa mikono yake. Yaani na paraphrase tu ya kwangu pale, lakini vivyo ndivyo maandiko yanasema. Na nikiangalia pale napata kutambua mwanamke huyu hata baada ya mume wake kuaga dunia alisimamisha familia. Wanawake ni watu wa nguvu sana, na ndiposa tunawasherehekea. Ndoa zetu zimesimama kwa sababu ya wake zetu, familia zetu zimesimama kwa sababu ya mama zetu, walifanya yale walifanya. Kwa hivyo nawe mwanamke ambaye uko pale, we celebrate you, lakini kumbuka, ili ndoa yake isimame, ili familia yenu isimame, una jukumu kubwa sana.
La kuweza kusimamisha naam hiyo ndoa. Naam, wacha tuende katika sehemu ya pili ya kifungu hiki. Na ukisoma katika sehemu ya pili, of course pia kifungu kinaongea kuhusu kina mama, wanawake. Naam, na sehemu ya pili ndipo nataka utilie uzito zaidi. Naam, upate kujua siri ya ndoa kufaulu ni ipi. Siri ya ndoa kufaulu ni ipi? Kwa sababu tukiona katika sehemu ya pili mstari huu wa 8, siku moja Elisha alikwenda Shunemu ambako alikaa mama mmoja. Wapata mama mmoja, bado ni mama, lakini ina describe mama vipi? Anasema kama mama mmoja tajiri. Mama huyu akamwalika Elisha kwa chakula na toka siku hiyo ikawa kawaida Elisha kula chakula kwake kila alipopitia huko. Mama huyo akamwambia mumewe, sina shaka kwamba mtu huyu anayefika kwetu kila mara ni mtakatifu wa Mungu. Mbona basi tusimjengee chumba na huko tumwekee kitanda, meza, kiti na taa ili akitumie kila anapotutembelea? Naam, huyo ni ruhusu, utapata kuendeleza habari hiyo, ni refu kiasi mpaka mstari wake wa 36 kule kuendelea pale mpaka 36 pale utapata kujua ni wakati ambapo Elisha alikuwa anapita na mama akaambia mume wake, si huyu mtu tumtengenezee hivi na hivi. Na kile ambacho mume wake alifanya, na huyu ni mama, ukisoma pale Mwanzo Biblia inaongea kuhusu ni mama mmoja tajiri, ni mama anajiweza, mama anajua, lakini anaambia mume wake tufanye hivi. Huyu mtu sijamuona hivi hivi tu, huyu mtu anakaa ni mtu ambaye ni mtu wa Mungu, kwa hivyo tumtengenezee pahali. Mama anaambia mume wake, na mume, unajua mwanaume huyu ni mama anakuambia kuhusu mwanaume mwingine, ai, lakini mwanaume huyu alimsikiza mke wake, hakuweka maswali, wakamfanyia hivyo hivyo. Na kwa kumsikiliza mke wake, kile ambacho walikuwa wametamani kwa muda mrefu sana ilikuwa ni mtoto, wakapata mtoto. Maana ilifika wakati akasema, akauliza mjakazi wake, kwani ni nini haswa huyu mtu hana? Ni nini haswa angependa atendewe, Mungu amtendee? Maana amekuwa mzuri sana kwangu kama mtumishi wake. You know, kuna kitu mtu anakutendea, unafika mahali Victor anakaa niko in need, alafu nikiwa in need, alafu kuna mtu fulani atokee kule atende kitu. Kuna wakati anatenda, unasikia kububujikwa tu na kutaka kumtendea muujiza fulani, kila ambacho anatamani, mpaka unamtamkia baraka. Hey, si kwamba amekuhonga, lakini kuna vile amekufanyia, unahisi tu huyu lazima nimtamkie baraka, huyu lazima atendewe na Mungu kwa sababu ya kujitolea kwake. Kuna watu ambao huenda an extra mile kwa wachungaji wao, kwa wale watu ambao wanabariki na kadhalika, kwa wazazi wao, si kuhongana. Naam, niruhusu niendelee kwa ajili ya muda. Naam. Kwa hivyo napoangalia pale, mpendwa msikilizaji, napata kwamba huyu mwanamke wakafika mahali mtoto ambaye walitamani sana miaka nyingi hawajapata, mtumishi wa Mungu akawatabiria panapo saa kama hii. Naam, na baadaye wakapata, mama akashika ujauzito. Of course hakuamini. To cut the long story short ni kwamba akashika ujauzito akapata huyo mtoto. Lakini hata kama wangepata mtoto kimiujiza miujiza, ilifika wakati ambapo mtoto huyo aliaga, akaaga dunia. Mama akajua kwisha, mimi kwisha kabisa, ni madhambi zangu zimekumbukwa, si madhambi. Mtumishi wa Mungu akaja, na baada ya mtoto kuaga dunia, ukisoma mstari wa 35 pale unapata kwamba akakuja na akarudi akamfufua huyo mtoto ambaye alikuwa ameaga dunia. Mpendwa msikilizaji, nasema hayo yote kwa nini? Nasema kwamba kwa huyu mama kumkaribisha huyu mtumishi wa Mungu, na alimkaribisha vipi? Kwa kumwambia mme wake, na mme wake kwa kusikia mke wake. Basi wakapata mtoto, na hata mtoto alipoaga dunia akafufuliwa, akapata kufufuliwa. Mpendwa msikilizaji, nasema haya nikimaanisha hivi, siri kuu katika ndoa, ili ndoa zetu ziweze kudumu. Of course wanaume mara nyingi sisi ndio vichwa, si mara nyingi, sisi ndio vichwa vya familia, lakini siri kuu, sikiliza mkeo. Kuna mambo, si kwa kila kitu, lakini be very careful, msikilize kila anachosema, msikilize. Wakati mwingine unaweza kosa kukielewa, lakini msikilize kwa makini. Ukikaa chini ujiite kama mkutano uone alikuwa na make sense ama, msikilize. Sikiliza ushauri anaokupa. Kuna maneno wa mama huwa anasema sometimes ni kama wasemi, ni kama anasema mimi nilikuwa nafikiria, anakwambia kwa upole. Sikiliza sana maneno hayo. Unaona, anakaa anamwambia, naona huyu mtu ni mtumishi wa Mungu, si tungemjengea. Na ujue ni mama tajiri, kumaanisha kwamba kama mama tajiri ni familia tajiri, wana hela, wana uwezo wa kumjengea. Lakini mzee alikuwa na uwezo wa kukataa, akasema mimi sitaki mwanaume mwingine hapa, lakini akakubali. Kwa hivyo siku hii tunapokumbuka pia Mother's Day, ni vyema kwamba tupate kukumbuka kwamba sikiliza mke wako. Siri kuu katika ndoa idumu. Maana Biblia, kwa nini Biblia inasema kwamba anayeweza kujenga nyumba ni mwanamke?
Mbona nilisema? Na saa hizo kichwa cha boma ni baba. Jua kwamba kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani mwao. Kuna ile inaitwa sixth sense wako nayo ambayo wanaume hawana. Mungu atusaidie kwamba ili ndoa zetu zidumu, zisimame, tuwasikilize. Mtu mmoja alisema na wanajua sana kukwambia, si nilikwambia, si nilikwambia, wakati ambapo umekataa kusikia, nilikwambia, nilikwambia, watakukumbusha sana baada ya wewe kufail. Usingoje ufike pale, msikilize mkeo. Si kwa kila kitu tu ovyo ovyo, lakini msikilize. Kuna yale ambayo anasema yana uzito, ukipuuza itakuwa si nilikwambia. Kwa hivyo kwa ndoa zetu kudumu zaidi kwa amani na furaha, msikilize mkeo. Kuna yale ambayo Mungu ameweka ndani mwake na you never know, msikilize tu. VMM kipenda Victor Mandala kwenye himizo letu hii leo, siri kuu katika ndoa zetu ili ziweze kudumu. Tega sikio kwa yale mwenzi wako wa ndoa anakuambia, na haswa anaongea kuhusu mke wako. Haya, shalom and God bless you. Naam, Mungu akutende wema, nashukuru sana. Natumai labda nimegusia jambo ambalo limekuhusu, kwa hivyo Mungu akutende wema. Labda ungependa kusemezana nami, ungependa kusema kupitia kwa njia ya simu, my personal mobile number nikupe, ambapo basi inaruhusu upige simu. Kama ni kupiga simu ni working hours, especially between 9 and 6. Ikifika mpaka 6 jioni ni sawa. Vile vile pia unaweza ukatuma message WhatsApp, ama pia unaweza ukatuma pale wasema kwamba niwe baraka kwako, Victor, sawa. Waweza nitumia pale sema cha kunywa kikombe cha chai ama cha kahawa, toa baridi, au sio? Na vile nimejifunga kwa ajili ya kukabiliana na baridi, lakini sawa, niko sawa, nashukuru Mungu. Kwa hiyo basi nambari yangu ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Narudia pale 0722 24 39 49. Unaweza semezana nami pale, that is my personal mobile number. Semezana nami pale na Mungu akutende wema pale tunapozidi kwa pamoja. 0722 24 39 49. Kwa hivyo nambari unaweza piga simu, WhatsApp, tuma SMS na vile vile pia M-Pesa iko sawa, iko active. Kwa hivyo basi unaweza kawa baraka, useme nimehisi tu ni baraka kwako. Mungu akutende wema. Naam, kwa hivyo it's allowed. Kwa hivyo kwa hiari. Kwa hivyo Mungu akutende wema. Narudia tena 0722 24 39 49. Victor tumeenda mbio, 0722 24 39 49. Kwa Waswahili 0722 24 39 49. Mungu akutende wema na make sure hujatoka hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, just click kwa hiyo neno subscribe hapa chini, na ukiambia sign in, then sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu link iko hapa juu, kwa hivyo na highlight tu, alafu na copy na una share, alafu baada ya pale unahakikisha kwamba naam. Kwa hivyo nimesema click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell, kuna alama ya kengele hapo, just click it. Ukisha click then copy the link hapa juu and share, na hapa chini kuna sehemu ya comment, just write any comment ambayo inasema amen. Unaweza nijuza unatizama ukiwa wapi, semezana nami pale, kama imekutia moyo kivipi, na mashauri yote ambayo unayo kwangu, na pia unaweza nitia moyo tunapozidi pale kwa pamoja. Kwa hivyo Mungu akutende wema, na zaidi ya yote make sure umeweza kuclick pia thumbs up, inamaanisha like, tuzidi kusemezana zaidi. VMM ukipenda Victor Mandala, na katika yote msikilize mke wako. Mara nyingi tunaweza kudharau, Biblia inasema ni viumbe dhaifu, lakini kuna idea fulani Mungu anaweza drop ndani mwao. Ufike mahali ujiulize, kama singemsikiliza ingekuwaje? Kwa hivyo msikilize sana. Mara nyingi kuna wanaume wanachukia hili neno, si nilikwambia, si nilikwambia, lakini nilikwambia, si nilikwambia inakuja baada ya yeye kuambia kitu nakosa kusikiliza. Then baadaye mkishaingia kwa hasara. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja, mchungaji mmoja alikuwa anatuambia vile mke wake alimkataza, alikuwa anaingia kwa zile zilikuwa desi. Nakumbuka ile desi, unaweka pesa alafu pesa zinafika mahali zinapata zingine zinazaana haraka. Kwa hivyo naye akataka kuwekeza pesa pale, mke akamwambia baba achana na hii. Akasema hapana. Akakuwa kichwa ngumu kama mzee wa boma, na ni mchungaji. Akakataa kuweka pale. Akienda pale siku anafikiria kuchukua pesa, akasema we regret. We regret. Sorry for the inconvenience. Tumefunga ofisi until further notice. Aliwauliza when is further notice?
Kifika nyumbani mke anamwambia si nilikwambia, na wamepoteza good amount of money. So please usifikie pale, msikilize mkeo. Semi kwamba kila kitu ambacho anasema ni right, Mungu akupe hekima, lakini kuna kitu anasema. Kwanza anasema ni kama asemi, anakwambia nilikuwa nafikiria. Chunga sana maneno hayo, be very careful, la sivyo utafika mahala pa si nilikwambia. Usifike pale. VMM kipenda Victor Mandala, hakika wachatulia manani siri hii na ndoa zetu zitadumu, zitasimama imara na tutakuwa watu wa faida, faida baada ya faida. Mungu akubariki. Shalom.